Taarifa kutoka wilayani Masasi, ikiwa leo ni tarehe 11 mwezi wa 10 ya mwaka 2024 na ikiwa ni siku ya kwanza ya zoezi la kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura wa serikali za mitaa kutoka wilayani Masasi, mkuu wa wilaya Masasi Lauta John Kanoni amewaongoza wananchi wilayani Masasi katika ofisi ya mtendaji wa kata wa PWPA katika zoezi la kujiandikisha katika daftari la mkazi kwa ajili ya wapiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 27, 2024. Mkuu wa wilaya Masasi Lauta John Kanoni amepata nafasi ya kujiandikisha pamoja na kuwahutubia wananchi ambao walijitokeza katika zoezi hilo. Mimi naitwa Blenga kutoka Radio Fadhila pamoja na Fadhila TV.
Kwa nitoe wito kwa wananchi wote wa halmashauri ya mji wa Masasi waje wajiandikishe. Siku si nyingi, tusisubirie huko tarehe ngapi, 15, 16, 17. Andikisha, maliza, ibaki tu kazi moja ya tarehe 27 mwezi wa 11 kwa ajili ya kuwachagua viongozi wetu hawa ambao ni viongozi muhimu sana. Tunakaa nao karibu, ndio wanasikiliza shida zetu za kila siku, kabla hujafika kwa mkurugenzi, kwa afisa tarafa, kwa mtendaji, wakati mwenyekiti wa mtaa ndio mtu wetu wa karibu. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi wote tujiandikishe, wakati ni huu, na nimeshazindua kwa halmashauri ya mji na wananchi nimeona wameshajitokeza, wapo.
Kwa jina naitwa Salvina Gerard Mlaponi, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa PWPA. Kwa kweli hali ya uandikishaji nafikiri ni mzuri kwa sababu bado tunaanza na wananchi wanajitokeza. Na hata hivyo tunaendelea na uhamasishaji. Kwa hiyo kwa imani yangu nafikiri asilimia 95 ya uandikishaji utakuwa vizuri katika mtaa wangu.
Zoezi ni jepesi la muda mfupi na nimechukua kama titisi kama dakika moja tu nishamaliza kila kitu. Kwa nitaendelea na mambo yangu mengine.
Zoezi ni nzuri. Nimekuja hapa, nimejiandikisha kwa wakati mchache, yani dakika chache sana, na narudi nyumbani na naenda kufanya mambo yangu mengine.